Okay, namaliza na hii. BOAZ DANKEN kutoka Rock City Mwanza, moja kati ya waimbaji ambao wamekuwa baraka sana kwa hapa nyumbani Tanzania na hata nje ya Tanzania, maana amekuwa na ziara za nchi mbalimbali ikiwemo Marekani kwa sehemu kubwa sana, na watu wamekuwa wakihudumiwa kwa namna ya kipekee sana. Sasa safari hii anaanzia tena Kenya leo Jumapili hii ya tarehe 2, lakini wakati huo huo anatupa habari njema kwamba kupitia project yake ya Penuel album atakuwa anaendelea kuachia kazi. So kuna kazi ambayo inatoka hivi karibuni. BOAZ DANKEN.
Yes, kaka Boniface, utukufu na heshima kwa Bwana. Ya, tunamtukuza Mungu sana. Ya mwezi ujao tunatarajia kutoa tena wimbo unaitwa Jehova Mwenye Nguvu. Tumetoa Ujulikane Una Haki, tunamshukuru Mungu. Watu wamepokea na watu wengi wameingia kwa maombi kwa ajili ya wimbo huo. Umewarejesha wengi kwa Yesu. Na tunamwomba Mungu tena wimbo huu unaofuata unaitwa Jehova Mwenye Nguvu. Naamini utawainua watu wengi sana. Na mwezi ujao tunaanzia tena, tuko Tanzania, lakini mwezi ujao tunaanzia tena Kenya. Ya, kwa ajili kazi ya utume tena, kwa ajili ya utukufu wa Yesu. Kwa mwezi ujao tarehe 2 tunaanzia Kenya. Mwezi huu, yani mwezi ujao tarehe 2 wiki hii tunaanzia tena Nairobi. Amina. Amina. Paka Pasaka maana yake. Asante sana.
Rock City Mwanza anakuja na Jehova Mwenye Nguvu. Akaa tayari kabisa kuweza kupokea baraka hii kwa namna ya kipekee sana. Ujulikane Una Haki ndio wimbo alioachia kwa mara ya mwisho, na hapa amezungumza tayari na vyozungumza tayari kwa nchini Kenya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watu wa Kenya wanapokea baraka. Baada ya Kenya atakwenda wapi? Endelea kufuatilia kwa makini kabisa.